Order, my friend.
Asante sana Bwana Spika.
Wanjala, can you give him time?
Sasa mimi namwongelesha kwa sienda ananiongelesha.
Proceed, member.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii, na mimi kawaida yangu form ni Matiang'i. Wacha niongee kwa mambo ya Sabasaba. Bwana Spika, mimi naambia vijana, sisi kama vijana tuko na jukumu la ku make sure nchi yetu iwezi ungua. Mimi nataka niambie vijana kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Matiang'i, na nawasihi kabisa, nchi yetu iwezi endelea na maandamano. Solution si maandamano. Solution si Sabasaba. Sabasaba ni watu wanakufa, maandamano watu wanakufa. 2027 hatuwezi pata voters wa kwenda kuvoti Mheshimiwa Matiang'i. Mimi nataka niambie vijana, sisi kama jamii ama watu wa Matiang'i kwa ground tunategemea vijana 90%. Nyinyi ndio mtaweka Matiang'i kwa ballot na asubuhi na mapema apeleke William Samoei Ruto nyumbani. Lakini swali, hii maandamano tuende mwaka nenda mwaka rudi, tutapata kura wapi 2027? Saa hii mwende Sabasaba, next year mwende Sabasaba, 27 mwende, 2027 mwende Sabasaba. Nani atapigia Matiang'i kura? Na mimi nataka niwape hope. Hii mambo ya abduction hamwezi ona kwa serikali ya Matiang'i, hii atamaliza. Mambo ya vijana kutekwa nyara ovyo ovyo kwa serikali yetu ya Matiang'i hamwezi ona hiyo. Na leo kama wewe ni Mkenya uko hapa, enda kwa TV yako saa 3 usikie rais mtarajiwa Matiang'i anasema nini. Ako live Citizen. Usikie kabisa agenda yake. So that agenda yake ikukufurahisha, kaa nayo. Mahali unatembea sema form ni Matiang'i. One term, tuko hapo one term. Kasongo ni one term. Na mwenye nampeleka nyumbani it is only Dr. Fred Matiang'i. Sababu yeye amejipanga. Number one, serikali yetu hutaona mambo ya maandamano. Maandamano itaisha kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kama utakuja na maandamano kwa serikali ya Matiang'i, hata yeye hatakupembeleza. Sababu maandamano ndio inaharibu Kenya. Kwani unafikiria utafanya maandamano kwa Matiang'i? Si unajua Matiang'i ni nani? Akisema ukitoka nje utaonana na yeye. Wewe fanya maandamano kwa serikali ya William Samoei Ruto, umalizane nayo hapo.
Hiyo ni kweli.
Nikikuona maandamano, nikikuona na maandamano kwa serikali ya Matiang'i, tutawatua ajenda yenu.
Order, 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 order.
Na ndio mimi nataka nijue, niambie Mheshimiwa Matiang'i. Matiang'i, sisi kama wajamii tunakutegemea. Ukituambia left ni hapo. Ukituambia right ni hapo. Saa hii mtu yeyote hawezi ambia sisi Mkisii mambo ya kufuata. Ni Matiang'i peke yake atuambie mahali tunaenda. Hata saa hii leo Matiang'i amuka aseme fomu ni Ruto, sisi tunaenda hapo.
Ndio hiyo.
Saa hii tumechanjaruka akili.
Ndio hiyo.
Tunafuata mtu wetu mahali anatuambia. Na mimi nataka niwakumbushe Wakenya. Hii nawaambia for free. Kama Matiang'i atashindwa na Ruto, sisi tunaenda handshake.
Si ndio?
Saa hii tunaenda kumaliza watu wa handshake. Msifikirie nyinyi peke yenu ndio mnajua handshake. Hata Matiang'i anajua handshake. Ruto akishinda Matiang'i, tunaenda handshake saa 12 asubuhi. Hata sisi tuingie kwa serikali. Watu wa handshake hamna bahati raundi hii. Handshake yenu inaisha wakati wa Ruto. Hiyo ndio tunamaliza mambo ya handshake yenu. Matiang'i akipoenda handshake, nyinyi sasa mtakuwa opposition. Mimi nahurumia watu wa 10 bila break. Watu wa 10 bila break make 2027. Nyinyi sasa ndio mtakuwa opposition. Na nimewaambia na niwaonye mapema. Nione mtu maandamano eti Matiang'i must go. Haki ya Mungu tutaonana na wewe. Hapo ndio utajua Mkisii hata anaweza kukutoboa macho. Mambo ya maandamano pelekea William Samoei Ruto. Matiang'i huwezi mletea maandamano, sababu ukileta maandamano ni kutaka kutoa serikali ambapo haiwezi. Lazima ukuwe threatened. Hii Kenya, Bwana Spika, lazima uambiwe ukweli.
Are you threatening
Saa hii mnaambia Ruto must go. Kwani unafikiria Ruto si mtu? Na unakuja kutuambia eti Matiang'i must go. Jaribu. Bring it on. Eti unaambia Matiang'i must go. You will see fire, my friend. Thank you very much.